Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni mtu wa karibu pia na Wema Sepetu na mshawahi kazi if I'm not mistaken. Najua umekutana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao this time, video za faragha zilivuja, bodi ya filamu pia ikamfungia kwa muda ambao haujatajwa. What do you have to say?
Kwanza halistahili kupewa adhabu ya kufungiwa. Halistahili kabisa. Sababu unajua tatizo la Watanzania wanapenda tuambiane vitu vya kusifiana sifiana, tusiseme mtu anapokosea. Kwa mimi nikiwa kama mwigizaji mkongwe ambaye nimekaa katika tasnia kwa muda mrefu, nasema kabisa Wema alikosea. Alikosea sana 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 sana. Wema ni brand, Wema ni ana watu wengi nyuma ambao wanamfuata. Sasa ukifanya vitu vya ajabu ajabu katika mitandao haipendezi. Hawa wadogo zetu hawa wanaokufuata nyuma watafanya kitu gani? Wewe kama kioo cha jamii. Kwa hiyo kimsingi amefanya kosa. As a human being ameomba msamaha, lakini tushazoea kumuona Wema akiomba msamaha mara nyingi sana. Kwa hiyo ifike sasa muda achange, abadilike. Yeye ni brand, anaweza kutengeneza pesa bila kutumia hata hela yoyote ya mwanaume. Ametoa movie, ameingiza MPTV hapa. Hadi Meta Van Vick amefanya launching. Ukaona kabisa sasa huyu mwanamke sasa ameanza kuchange. Lakini imekaa tena wiki mbili tatu unaona vitu vya ajabu ajabu. Ukatazwi kufanya, lakini fanya kwa usiri. Kwani sisi hatufanyi? Tunafanya kitu tunafanya katika usiri kwa sababu wewe ni kioo cha jamii na sheria na utamaduni wa nchi yetu hauruhusu yale mambo kufanyika. Kwa hiyo alistahili hiyo adhabu ya kufungiwa. Na mimi nasema kabisa amekosea. Yaani sifichi wala sitaki kukumbatia maneno. Amekosea tena sana. Sana tu. Yep.
Una nini cha kumwambia juu ya hili sasa?
Mimi nachotaka nimwambie Wema Sepetu. Wema ni msichana mzuri. Hebu afanye kazi. Haya masuala mengine hebu aachane nayo kidogo. Sababu utafika muda wa Tanzania watakuchoka, alafu utakuwa unashindwa tena kuingiza pesa. Sababu brand ndio hela. Unapotengeneza brand ya jina lako maana unatakiwa kuingiza pesa nyingi. Sasa isifike sehemu akaichafua ile brand. Sasa hivi nafikiri endorsement gani inaweza kumfuata Wema kufanya naye matangazo? Hakuna. Kutokana na mambo anayofanya kwenye nini? Kwenye mitandao. Kwa anatakiwa change, ajisafishe, abadilike ili Watanzania waweze kumwamini tena, makampuni yaweze kumwamini tena. Kwa mimi nikimshauri tu kwamba habadilike, afanye kazi, aache na masuala mengine ambayo hayatomsaidia zaidi kumharibia jina lake.
JB, tukikutoa kama producer mkubwa pia una stand kama mwigizaji. Tukikutoa kama mwigizaji una stand kama CEO wa Jerusalem. Tukikutoa hapo pia una stand kama tunasemaga godfather wa Wema Sepetu. Ametrend this week kwamba kuna video zilitrend, akapelekwa kwenye bodi ya filamu, akasimamishwa kwa muda ambao haujatajwa exactly. Nini cha kusema kama baba ambaye huwaga unaonekana baba mlezi kwenye masuala ya filamu kwa Wema Sepetu?
Nafikiri kwa sasa si wakati mzuri wa kuzungumza kuhusu Wema Sepetu. Wote tunajua yuko katika matatizo, na kitu kizuri cha mtu anapokuwa katika matatizo ni kumwombea aweze kutoka katika matatizo, na ndicho anachokifanya. Lakini nini cha kumwambia, nini cha kufanya? Nafikiri mtu sahihi wa kumwambia ni yeye. Napotoa kile ambacho nataka kumwambia, kama labda nakukaripia ama kumshauri ama kutoa ukali na watu wengine wakasikia, sidhani kama iko sawa. Mimi kwa nafasi yangu nafikiri ninatakiwa nimuone, na nayo hiyo nguvu ya kumuona na kuongea naye na kuona kitu ambacho kinafaa. Lakini kwa sasa nafikiri tukimwombea mtu anapokuwa katika problem, hatua ya kwanza ni kumwombea atoke katika matatizo. Nafikiri amefungiwa kama ambavyo tumesikia, kuna yeye anategemea mkate huo, kwa hiyo ni kumwombea kwamba kipindi chake kiwe kifupi, arudi kawaida na arudi kama mwigizaji. Tunamhitaji kama mwigizaji, ni mwigizaji mwenye talent pamoja na matatizo yaliyotokea. Kwa hiyo hatuko katika kuongea, kumshauri na vitu vingine. Nafikiri the best way sasa ni kumwombea.
Na maamuzi ya bodi ya filamu kumfungia kwa muda ambao haujatajwa kwako unayachukuliaje?
Ile ni taasisi ya serikali, unataka kusema nimeyachukuliaje?
Last time tumeonana ilikuwa unaratibu ile press ya Wema, si ndio? Baada ya wiki mbili hivi Wema ameingia kwenye headline sana. Video zake zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tunasema anafanyaje?
Anapenzika.
Anafensika. Bodi ya filamu pia ikaingilia kati, ikamzuia kwanza kufanya kazi yoyote ile ya filamu mpaka siku watakavyoamua wao, yani kwa maana kwa muda ambao haujatajwa rasmi. Una nini cha kusema?
Ya kikubwa nimesikia tu hiyo issue juu kwa juu, sijakuwepo Tanzania, nilikuwa Nairobi, lakini nilivyorudi ni moja kwa moja nikaanza kuratibu hii plus ya leo. So nisingependa kuzungumzia sana kwa sababu haijengi bali inabomoa. So kubwa ni kuachia mamlaka husika zinaweza kuongea mengi. Mimi ni mwigizaji mwenzangu na Na kikubwa ni kumpa pole tu ya na mimi nitaisha na maisha yataendelea kwa sababu tunamhitaji kwenye industry ndio kufanya kazi.
Nice.
Mkono mtoto akinyoa mkono zikukata. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi nitakaa sawa. Na ni mwanadamu atajua wapi amekosea na maisha yataendelea.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.